Moja kati ya habari ambayo imekuwa gumzo nchini Tanzania na kwa upande wa wafanyabiashara, lakini pia kwa jamii kwa ujumla na katika mitandao ya kijamii ni kuhusu taarifa iliyotolewa na serikali ya Tanzania hususan kwenye upande wa bandari. Taarifa hiyo imebainisha juu ya kusogeza mbele muda wa kuanza kwa ada ya uendelezaji wa miundombinu ya bandari hususan bandari za pwani katika nchi ya Tanzania. Taarifa hii imetufanya ama imetusukuma kumtafuta wakili ama mwanasheria pengine kutuelezea ni namna gani itaathiri wawekezaji, lakini sambamba na wale ambao tayari washaagiza mizigo ama biashara kupitia bandari hizo, na mabadiliko haya yanaweza kusababisha athari gani? Tuungane kujua mengi zaidi juu ya sheria na kile ambacho serikali imekipanga kusogeza mbele ada ya uendelezaji wa miundombinu ya bandari nchini Tanzania.
Nimeona hilo tangazo limetoka kama siku mbili nyuma kama sikosei, likitangaza kwamba kuna hizo tunaita wharfage charges au wharfage tariffs, yani ni ushuru za maendeleo ya bandari, wenyewe wanaita port infrastructural development PIDs. Sasa hizi kwanza nitoe elimu kidogo. Hizi shuru zinatokea wapi? Hizi shuru kitaalamu ni kwamba kwa mujibu wa sheria ya bandari inaita the Ports Act sura ya 166 iliyofanywa mapitio 2023, sheria hii kwenye kifungu cha 73 inaipa mamlaka ya bandari, yani TPA, Tanzania Port Authority, mamlaka ya kutengeneza kitu kinaitwa kitabu cha miongozo ya forodha. Sawa? Ambapo vitabu hivi huwa vinatolewa katika maeneo tofauti tofauti kwa ajili ya kutoa miongozo ya hizi tozo au forodha mbalimbali kwenye bandari. Sasa mojawapo ya tangazo lililotoka hivi karibuni ilikuwa ni katika hawa TPA kutekeleza mamlaka yao ya kisheria au majukumu yao ya kisheria, wakatoa mwongozo kwamba kuna charges kwa ajili ya maendeleo ya miundombinu ya bandari. Tangazo hili tumeona kwamba serikali imetoa ufafanuzi, imetoa taarifa kwamba imesimamishwa kuanza utekelezaji wa hizo tozo za forodha. Nizungumze sasa katika perspective ya kisheria, lakini mahususi katika sheria ya uwekezaji. Katika perspective ya kisheria ni sahihi kwamba mamlaka ya bandari ilikuwa inatekeleza majukumu yake ya kisheria, ni halali. Lakini katika perspective ya sheria ya uwekezaji kuna kitu ambacho nimetangulia pia kukisema mwanzoni, kikiwepo kama kitu ambacho wawekezaji wengi wanakiangalia, ni kitu kinaitwa legal certainty, the doctrine of legal certainty, uhakika au niseme ile hali ya kutabirika, yes, kwa sheria za nchi fulani.
Tabirika.
Na kupa mfano madhara yake kwa lugha rahisi ili tuweze kuelewa wote. Assume kwamba kuna mtu alikuwa ameagiza mzigo kutoka let's say China mfano. Mzigo huo wakati anauagiza ameingia mkataba na mnunuzi hapa Tanzania. Kampuni A imeingia mkataba na kampuni B ambaye B ni mnunuzi. Huyu kampuni A wakati anaagiza, tunapotengeneza mikataba sisi wanasheria tunakuwa tayari tunakubaliana mpaka na bei ya mauziano ya hiyo bidhaa husika au bei ya kuagizia bidhaa husika. Let's say ni gari. Ameagiza gari kwa kupitia kampuni A. Sasa wakati ambapo huyu kampuni A anamchaji kampuni B, sawa? Anamchaji kampuni B gharama, huwa anajumuisha na ushuru unaopaswa kutozwa. Kwa hiyo kama let's say hiyo bidhaa ya gari ameagiza kwa milioni 50, unatakiwa ufahamu kwamba hiyo milioni 50 ndani yake kuna ushuru. Sasa ule mzigo haujafika, kunatoka tangazo la kisheria kwamba kuna charges zingine za ushuru zimeongezeka. Sasa swali linalokuja, huyu kampuni ambaye alikuwa ameagiza mzigo kwa niaba ya kampuni B anamueleza vipi huyu mtu na wakati walishafunga mkataba?
Mbele. Na yeye tayari anajua kwamba ni kiasi fulani atalipa.
Na yeye anajua ni kiasi fulani, na wengi wanakuwa wameshalipa upfront au wamelipa asilimia zaidi ya 50. Sasa tunaleta migogoro ambayo isiyokuwa ya lazima kwenye mazingira kama hayo. Na mimi natoa hili kwa sababu nimeshawahi kuli experience sio mara moja. Lakini sasa nirudi kwenye swali lako pia kusisitiza kwamba legal certainty au ile hali ya kutabirika kwa mifumo ya kisheria, miongozo, kanuni ni lazima izingatiwe. Sio kwa serikali tu, lakini pia hata kwa mamlaka zingine ndogo ndogo ambazo zimepewa dhamana ya kutunga sheria. Ni muhimu sana kuwa na legal certainty kwa sababu wawekezaji wanaangalia sana ile niseme ustahimilivu wa mifumo yetu ya kisheria. Kwa sababu akisikia leo kuna tozo mpya zimetoka za forodha, kesho akasikia kuna nyingine tena imetoka au hivyo. Na ndio maana sheria ukiziangalia kwa asilimia kubwa. Hivi karibuni kwa mfano kumekuwa na mapendekezo Ya miswada ya sheria ambazo zinatakiwa kuja kufanyiwa marekebisho.
Na miswada
Kwa mfano mapendekezo, kwa nini unafikiri yanatolewa labda siku 30 kabla?
Ili watu waweze ku
Exact, ili watu waweze kuona, kusoma, waanze kupata ile taarifa mapema na kujiandaa kwamba kuna mabadiliko kama haya. Kwa hiyo ni eneo ambalo ni very sensitive, ambalo pia kwenye uwekezaji najua serikali yetu inatumia jitihada kubwa sana, hususan awamu hii ya sita. Tunampongeza Mheshimiwa Rais na watu wengi na serikali nzima wanapush kuhakikisha kwamba anga la uwekezaji linafunguka. Lakini nitoe rai kama mwanasheria kwamba kati ya eneo ambalo tunatakiwa kuboresha sana ni certainty ya sheria zetu, yani hali ya kutabirika kwa mifumo yetu ya kisheria ni muhimu sana.
Na pengine ukiwa kama mwanasheria sasa, una ushauri gani ama tunawatizama vipi wale ambao tayari wapo katika mikataba, kwa maana kampuni A na huyu mnunuzi B, endapo kama hizi tozo ama hizi ushuru zingeanza na huku tayari watu washaingia makubaliano namna fulani?
Asante sana. Ndio maana sisi wataalamu tupo, tunaofahamu sheria, na ndio maana pia huwa tunashauri, cha kwanza, kabla hujaingia mkataba ni muhimu sana kumconsult mwanasheria wako ili aweze kushauri sio tu kwenye zile terms za mkataba, ila kutabiri mambo ambayo yanaweza kujitokeza yakakuletea hatari za kisheria, tunaita legal risk, expected legal risk. Jambo la pili, kuwashauri sasa hao ambao kama bahati nzuri hili limesimamishwa, lakini pia ni somo kwa ajili ya wakati mwingine inapojitokeza hali kama hiyo, tafadhali mfuate mwanasheria wako, kwa sababu nasema kwa nini wafuate wanasheria wao kama wanajikuta kwenye hali kama hiyo, ni kwa sababu wanasheria kuna clauses ambazo tunaziweka, vifungu. Watu wanapenda kutumia neno vifungu.
Vifungu.
Kuna vifungu ambavyo tunaviweka ambavyo kazi yake ni kusaidia inapotokea hali ya sintofahamu. Kwa mfano, miongozo mbalimbali ya kisheria imebadilishwa na serikali, practice mbalimbali zimebadilishwa kutokana na miongozo ya nchi. Pia hata kuna majanga asilia. Kwa mfano,
Yes, majanga
kwa ridhaa yako nitazungumzia hii issue ya inaendelea ya vita Irani na mataifa mengine.
ya Iran, Marekani, Marekani na Israel
Yes, huu mgogoro unaoendelea sasa. Huu mgogoro umeathiri vitu vingi. Hata leo nimetoka kuongea na mteja mmoja, wamekwama kusafirisha mzigo wao wa kopa, na wamekwama kwa sababu kuna baadhi ya meli zimefunga operation.
imeshindwa ku
Kuna watu wengine wameshindwa kusafirisha mizigo walikuwa wameagiza, ila ndege Dubai naona ndo wameanza kufungua jana juzi.
Yes, yeah. Juzi
Je, juzi wameanza kufungua angalau kwa je. Sasa katika mazingira kama hayo, kama mkataba haukuwa well drafted au tunasema huyu architecture ambaye ni mwanasheria haku draft katika namna ambayo itabeba hizi hali zote, lazima watu waingie kwenye mgogoro tuwakute mahakamani.
ukawa na usawa
Na labda kwa kuhitimisha kipengele hiki ni kwamba tunawekaga clause ambayo tunaita force majeure. Force majeure ni neno la kitaalamu la Kilatini ambalo tunalitumia, ambalo tafsiri yake ni kwamba ni zile hali ambazo ziko nje ya uwezo wa binadamu au uwezo wako wa kawaida wewe kama binadamu, kwamba wewe ulikuwa una nia ya kutekeleza matakwa ya mkataba, lakini imetokea agizo la serikali, imetokea janga kama vita, imetokea janga kama mafuriko na kadhalika, umeshindwa kuperform.
kama binadamu.
Ile ndo tunaiweka sasa kama shock absorber kwa ajili ya kubalance ya.
Okay. Kuweka backup.